Amejaa Bwana, amejaa huruma na neema. Nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Bwana amejaa huruma, amejaa Bwana, amejaa huruma na neema. Bwana amejaa huruma, amejaa Bwana, amejaa huruma na neema. Yako yote, akuponya na magonjwa yako yote.
Akutia taji la fadhili na rehema.
Bwana amejaa huruma, amejaa Bwana, amejaa huruma na neema. Bwana amejaa huruma, amejaa Bwana, amejaa huruma na neema.
Kaza.
Wanawake wa Israeli, musilie kwa sababu hiyo, muwalilie hao kwa dhambi.
Kituo cha nane, akina mama wanamlilia Yesu.
Tufanye bidii
katika kusoma, kuonya na kufundisha.
Ndugu zangu wahujaji, katika kituo hiki cha nane naona jinsi wakina mama walivyomlilia Yesu, jinsi wakina mama walivyoambatana na Yesu. Kulikuwa na watu wengi ambao walikuwepo sehemu ile, lakini wengi walikimbia, wengi waliogopa, lakini wakina mama hawa waliambatana na Yesu bila kujali aina ya vurugu yoyote, walikuwa tayari kufa. Kama mnavyojua katika historia kwamba kipindi kile wakina mama walikuwa wamezalauliwa sana, walikuwa hawahesabiki hata kwenye siasa, walikuwa hawana sauti yoyote kama mama. Lakini angalia, unapotaka kujua rafiki wa kweli ni kwenye matatizo, ni kwenye shida. Wakina mama hawakuogopa, hawakuogopa Wayahudi kwa lolote, walikuwa tayari kufa na Yesu kwa sababu waliyaona matendo yake, waliona miujiza yake aliyowatendea. Wengi waliponywa, wengi walitendewa miujiza, lakini wengi walimkimbia Yesu. Lakini wakina mama hawa walikuwa bega kwa bega, bila kuhofu, bila kujali, walikuwa tayari kufa. Basi katika kituo hiki tunajifunza kwamba sisi kama makatekista mitume tuwe tayari wakati wote, sehemu yote, mahali pote kutangaza neno la Kristo, neno la Bwana. Tusiwe na hofu, tusikimbie, tusijifiche.
Kwa kujali kwamba hapa ni sehemu gani, ni mahali gani, kama tunavyojifunza kwenye kauli mbiu yetu kwamba tuwe tayari katika kusoma, kuonya na kufundisha. Katika kituo hiki inatufundisha kuwa tuwe tayari, tusijifiche, tusikimbie pale tunapopatwa na matatizo ya aina mbalimbali. Wengi huwa tunajificha, tunakimbia, hasa umo tunamotoka vigangoni, vijijini mwetu, maparokiani. Tumechanganyikana na madhehebu ya aina mbalimbali. Hasa kwetu kama ninakotokea mimi, madhehebu yametusonga, yametufunika. Wakatoliki wanajificha kwa kuogopa kujipiga ishara ya msalaba. Wanaogopa kuvaa rozari kwa kuonekana kwamba yeye ataonekana kwamba yeye ni Mkatoliki. Tusijifiche, tusifiche ukatoliki wetu. Tusijifiche, tuwe peupe. Hawa wakina mama hawakujificha, waliambatana na Yesu, walikuwa tayari kufa. Hawakuogopa kwa lolote, ingawa walikuwa ni wakina mama. Kulikuwa na wanaume wenye nguvu, mashujaa, walijificha, waliotendewa miujiza, walijificha, walioponywa. Yesu alitenda miujiza mingi, lakini hawakuonekana hao, walijificha. Kwa hiyo hili tunajifunza kwamba tusifiche utume wetu, tusifiche kazi yetu tuliyopewa na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. Yesu, uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote, waite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu
mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana, uturumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Asema Bwana,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.